Kiongozi anakuwa nani?
Kiongozi
Eh?
mimi hapa kila kitu kazi yangu hiyo.
Eh? We ndo kiongozi?
Mhm.
Unasema nini?
Wewe ndio kazi.
Kazi.
Hebu
Yaani usiku ulikuwa hujioni udogo huo.
Oh, usiku napo mama na maziwa nyote
Ah.
Hapo.
nakushindeni.
Ah.
Wewe hao walikuwa jinga kweli. Sasa wewe ulichokikataa kumua mama yako kikatalia nini?
Ah.
Je, hata wao wenyewe uliowaua hao.
Eh.
Najua huwa siwaonea sana, lakini mama yangu nantunza pembeni.
Lakini umewahi kumua?
Ah, ah.
Umewahi kumua angalau mtu mmoja?
Watu wengi mbona nimewaua. Mungu aliko kuja kunipa uchawi huruma kumwekea chupi pembeni.
Aya.
Ah. Alipo kikutoa hapo sio huruma nusu mkate kofi kuchomana na chicha kazi yako.
Uchawi wangu.
Ah, kwa hiyo ilikuwa inakuuma ulipokutoa?
Oh, sasa huruma kumwekea chupi pembeni.
Ah, kwa hiyo unataka urudie kazi yako hao. Hautaki?
Utaki.
Kumweka hata kwenye huruma kumpa nkando.
Sasa sitaki.
Ah.
Babu huruma umwekee chupi pembeni ule.
We hawa.
Na nkia buruma unatii.
Unamwogopa?
Kwa
Siseme kia babu huruma.
Ah.
hiyo babu yako Huruma huyo anatisha.
Ah, wamwekee chupi pembeni.
Hapo umewahi
Watoto ndio watamwekea chupi pembeni, waende kushika mkia kama wakautegesha patani ule. Alo mkia una hatari huo.
wewe hapa
Wewe umeona kama mkia huyo una hatari eh?
walo walikukomaza kweli. Mbona walikuharibu je?
Sasa mlikuwa mnaenda mpaka wapi hao?
Tukopo tunaenda hadi wapi?
Eh?
Yaani vijiji vingi, Masasi, Mtwara, Msumbiji. Yaani Msumbiji huko alo kuna hatari wachawi hao wengi.
Na mnafika kwa muda mfupi.
Lakini nyinyi wote umeniroga we.
Yaani ukisikia fu hapo kitu kimefika
Hawa.
sasa, eti hawa, mimi napenda nikuulize kitu kimoja.
Msumbiji.
Kama huyu hapa wewe unaenda kuloga, wewe bwana wako huyu, kipindi unamwacha kitandani wewe unafanyeje?
Hapo sijakuelewa.
Nasema hivi, bwana wako aliyokuposa wewe,
Bwana wako aliyokuposa.
Aha.
kama wewe unaloga, kama wewe unaloga, bwana wako kitandani unamwachaje?
Mfano. Na macho ya kivuli.
Kivuli.
Kivuli unafanyaje mpaka unakitengeneza kivuli?
Yaani hapo nikitengeneza kichwa fasta fasta, miguu, sura yangu yote naiweka kama nilivyo, yaani nipo vile vile. Mimi mwenyewe nimekwisha habari tupu safari.
Yaani umemkomaa dogo.
Sasa kipindi nani?
Kipindi cha kurudi unafanyaje?
Yeye anasimulia mambo yote, simulia.
Kipindi cha kurudi pale nakitoa kivuli tena
Eh?
Wewe unataka nini?
kibongonyoa bongonyoa. Safi, mimi mwenyewe nalala asubuhi. Alikuta kama alikuwa na mke wake, alikuwa peke yake pale, au nikitaka kumwendea mtu na bwana wake amelala, yaani pale nafanya kumtoa bwana, mimi nalala pale kimya.
Sasa unamtoaje?
Mwanamke namweka nje, nampeleka nje, wanambaka na baka baka nje huko.
Anapoona nimelala makaba kanjona.
Oh, baka baka tu wote.
Kwa hiyo hawa wewe hawa unapoenda kuroga hapo.
Makabaka wote ndio ni.
Unapoenda kuroga unafaa kujia au wewe ndio unakuwa mwanzilisho kwa mwisho wenzako? Unapoenda kuroga, unapochukua nyungo safari kiwanjani.
Wewe unajuaje kama saa hizi muda umefika?
Eh?
Endapo najiangalia mgongoni kwangu, muda umefika kiwanjani, wachawi wote, yaani nikisema wachawi wote wamekutana huko Mangaka, Msururu, yaani wengi kiwanjani hapo Changwala hapo, hata kiwanjani hapo
Aya. Na ndege
Eh.
wanajua wachawi na kuna nini
yenu inakuwa kubwa nyungo hiyo.
Ah.
Sasa wewe vitu hivyo sasa
inawepo hivi usiku, inawepo kubwa.
Eh. Nyungo eh?
Tunakaa watu wengi huko.
Kama saizi mnasubiri masaa.
Kwa hiyo hawa
Kama saizi
Kwa hiyo mna
Subiri kwanza.
ukienda shambani unakutana nayo ndunda ndunda.
Wanatoka wapi sasa?
Oh, wanatoka huko wanaruka shum, wanakufikia mbele hapo,
Sasa ukiona unaposema
wakitaka kuloga ili ulegee, anapo wanafanya nini, wanaimba tu mwimbo wao
wanaimbaje?
una mwimbo gani?
ndundundu.
Ndio ndundu ndio tu basi.
Ndio wanaitikia watu wote.
Wanaitikia.
Ndio wanaitikiaje?
Wanaitikia wote.
Mimi hapa nikisema leo tumekuja, au kwa nasema chakula chetu ni nyama, ndio tukiona kwamba nyama pale, tukiona tu Ndio tunamalizia ndu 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 ndu.
Ndio mnamalizia ndundu.
Kwa hiyo ndo mnachezaje?
Tunarudi nyuma nyuma pale tukitaka kuloga mtu, tukitaka kufungua lango la matako au tunaamua kufanya hivi, unafunguka choo.
Dhambi.
Umeona mwali wali mtoto kwani
Hivi leo.
Hawa.
je?
Mtu mmoja hizo ulikuwa unaniona wewe.
Watu wengi nimewachezea, lakini
We hawa.
Wajui.
Hawa au kukuta usingizi mpaka saa 10 nafika, sio?
Oh, utanikwataje mimi usingizi? Maana hapo nipo macho.
Sababu kazi sio umezoea kila siku.
Muda wetu naenda ninakuficha nguo zangu.
Sasa unaficha wapi nguo?
Naweza nikaeka ng'waa, lakini wewe huwezi ukaona, hauwezi hata kama ukagusa.
Ya kweli.
Wewe unakanyaga lakini hauoni kitu ulichokanyaga wala hata chini hapo ukioni kitu.
Na mashangasho yenu ya nani ya ntama, sio?
Tunavaa
Ndio hivyo ya
Wapi?
ya mtama.
miguu miguuni hayo, ya unavaa
Mnavaa wapi?
Basi we
miguuni.
Tunavaa
hawa tayari, we hao mwadhalilisha tayari wenzako.
Mashangazi ya mtama hayo hayapo mbali.
Ndio.
Yako Eh.
Shambani kwetu hapo sembuse hapo mtama.
Ndo unakusanya wenzio?
Naendea na kamata ile ninavaa umusha.
Na wenzako wote unawavesha.
Kwa hiyo wapo wa umri kama wewe wapo wengi.
Navesha wote.
Ila wengi mabibi na mababu.
Tangwala kuna rafiki yangu jina lake Shalo. Alo yapo mwanadamu
Sharu huyo mwanamke mwanamke.
mwanamke ipo kama mimi tu.
Anaitwa Sharukani au?
Ni Sharukani. Huyu ana mdomo mwekundu ipo kama mimi. Alikuwa nyama za watu.
Ah.
Sasa huyu ndo na kuna tupo watatu wadogo wadogo. Lakini mimi wote ndo mkuu wao.
Eh. Kwa hiyo hao wote wewe ndio mkuu wao. Ah.
Na wewe katika wote wewe ndio mwenye kiongozi wa mwenye nani mwenye ndege kwamba haya twendeni kazini.
Ndege nimetengeneza mimi. Ndege hiyo.
Kwa hiyo ulitumia nini na nini mpaka ukatengeneza hiyo?
Nilizimani na nini?
Eh?
Na nilichukua tu mi nani mibua ndo na nani na chanua chanua ile na huku naweka huku na huku na huku na huku ndo natengeneza pale nasuka fresh na paka paka dawa ndo pale tunaruka.
Mm. Mm. Mm.
Hata nyungo za kawaida hizo tukipaka tu dawa zetu tunaruka.
Na
Wewe sasa hivi hapa hata ukisema tukupe nyungo unaweza ukaruka.
Unaweza ukatengeneza ukaruka.
Oh, nikiendea dawa ile tu naweza nikaweka, nikiweka dawa ile tu na naruka safari.
Unaenda sasa.
Ah, nikijaribisha leo naenda kukutana na wachawi nduna ndunda mbele kwa mbele.
Ai!
Na wewe huruma ndio kama
Ba utaanza kunitishia hicho nini?
Naye
ndio.
Mama mnakaa.
anakutisha wewe.
Na wewe ukijaribiwa na kutafuna moja kwa moja.
Hao wanakaa.
Wanakaa.
Sasa wewe mbua kukalia.
We hawa hapa huruma mai kunijaribu hapa tangu uje mai kucheza.
Sasa hawa. Eh?
Oh, tumewahi kunasa hapa wallahi, tena tumewahi kunasa sisi.
Ulinasa wapi?
Mimi na bibi Ome tulinasa.
Mkitaka kwenda wa muli
Kwa hiyo mlikuwa mkita mwende wapi?
Tunaelekea tutoke.
Mwende wapi?
Yaani kwa alituita cha wenzetu.
Tuende kazini.
Waliwaiteni wapi? Waliwaiteni walikuwa wao wenzenu.
Walisimama huko nyuma ya lango huko, wengine wakagana huko, ndo
Mm. Mm. Mm.
Waita kwenda
ukasikia.
akafika
Kwa hiyo walipokuja wao
kazini au kutoka DJ.
wanatuita.
ukasikia na bibi yako Omi.
Ndo naona macho tu anawaka, yaani kunaona ukwe huko
Macho yako au?
Macho ya wachawi wenzao hayo.
wachawi, ndo ukwe anawaka, yaani anawepo kama mbwa ndo.
Ukajua he wenzangu, ukajua wenzangu wamenifuata leo.
Alafu sisi tuwasikiza mwingine huko na.
Kwa hiyo ndo mlivyokitaka mutoke,
Kwa hiyo
Ndo tukanasa pale pale, yaani pale macho wote yaani hapo ngwe tupo huo hapo.
ikawa magani wewe na bibi yako.
Namfa kuniambia mama alimwambia na mganga Huruma kwamba mimi nimenasa, na akasema kwamba wewe hapo, amesema mganga wako kwamba wewe ulinasa na bibi yako ulinasa.
Wewe njoo hapa.
Nikamwambia mimi saizi
Njoo hapo unaja nini?
kwa hiyo hawa wewe unaye bibi yako za mama yako.
sijijui kwamba nimenasa.
Njoo hapa huku.
Bibi yangu za mama yangu ninayo.
Eh. Ndo anayekufundisha? Mm.
Anasema
Ananifundisha bibi Omi mimi.
Haya kama kwa ndogo ndani.
Kwa hiyo bibi yako, bibi Omi wewe unaeje
Kale pale kwa ndogo.
upande wa baba
wewe?
Nenda kwa ndogo hapo kale.
yake, upande wa baba yake.
Bibi Omi upande wa baba yangu.
Mama yeye mpishe mtoto atakwala.
Huyo alinisimulia mama yake.
Baba yangu shangazi huyo. Ndio upande wa baba yangu mimi.
Mm. Kwa hiyo babako wewe mzazi mchawi. Ah.
Jamaa zangu wote
Mm.
Asema hawa babu yake huyo ndio mchawi upande alikozaliwa.
shirika moja la uchawi.
Na
Babu huyo ndo
Mwache mama
mama yake huyo mzazi
akamfundisha
asimulie.
huyo.
Mwache asimulie kwanza.
babu huyo ndo akamfundisha baba.
Nenda kwa mama yeye mpishe mtoto.
Eh.
Kutoka babu Kamfundisha baba.
Na wewe babako ndo akakufundisha wewe.
Na mama wala kwa nani akimwitika baburuma ba wale
Kanchukulie nguo vitenge.
Mm.
huyo mchawi hatari.
Nani?
Ano waliniambia ngina nasa fungua lango na matako, nikaambia mimi siwezi.
Mm.
Wakanifungulisha pale ndani na ngina mama Steven ndo akanifungulisha
Mwache kwanza hadisie.
Chukulie kanga.
lango na matako, ndo ninafungua ndundu.
Mm.
Asa momo yupo bubu.
Mm.
Ila bubu aelewe kitu.
Katika kikosi chenu hicho.
Umefunguka tu mlango ndundundu.
Mm.
Nikafungua tio, ulikopo mchana huo.
Mm.
Yaani watu wamekula kula, tukaipo ngina mama Steven awetu.
Mm.
Tupo ndani humo ndo tunafungua lango ndundundu.
Mm.
Nikasema ntu, nikavisitua situ, mlango ukafunguka. Sasa nikavyogopa, akaniambia siogope.
Mm.
Baba kwenye mfuko.
Na sasa akabeba hela yeye akaenda shuleni.
Kwenye mfuko laini hapo jikoni hapo.
Mimi sikuenda shuleni.
Sasa hapa mbona hapa wake?
Kwa hiyo wazee na hawa hawavai.
Wazao wanapo uchi.
Mm. Kwa hiyo wote mnakuwa uchi wa nyama.
Yaani uchi wa nyama anataka yaani kwanza wanaume uchi wa nyama.
Saa mchekani. Mm. Kwa hiyo mna
Yaani pale hata hapa hata mkaonana.
Unaona kawaida.
hawa.
Chukua mafuta chukua
Hawa.
Tunaona kawaida.
Kwa hiyo mnapokutana hapo wazee hamuoni kutisha.
kachukue.
Tunawaona, tunaonana.
Hamuoni kutisha wazee?
Kwenye siri huko kwenye
Yaani tunaonana hadi sehemu asili tunaonana.
Ah.
Kwa maana hawa, nyinyi wewe hawa.
Yaani wana mama wote hakuna kujificha.
Hawa, nyinyi mmesema napo na kazi mnavaa nguo zenu. Sasa mbona mnaonana siri? Mnaonana
Eh.
Siku zingine
sehemu ya siri tu.
Eh.
wanamu wanakaa uchi, wanamu wanavaa nguo.
Mm.
Ndio tunafanya huko.
Mm.
Kwa hiyo mnafanya kila siku hivi za Mungu.
Ila mimi kuna najifunga kitambaa chekundu hapa tu nguo.
Katika watu wote wewe ndio mwenyekiti wa nani?
Najifunga humu tu na kitambaa.
Anasema anafunga wapi na wapi?
Humu humu
Usoni. Mm.
hapa najitoboa macho, anatoboa na nini kidudu. Na huku natoboa ndo navaa humu.
Eh.
Afu hapa navaa nguo najifungia humu.
Kiunoni
Humu na humu najifungia kitambaa chekundu.
kwenye maziwa.
Sasa vitambaa hivyo mmemwachia nani?
Huku cheupe.
Sasa umemwachia nani urithi?
Vitambaa
Oh, amechoma babu Ruma moto. Oh. Hakuna alichokibakiza hata.
Sasa yeye alivyonaje wakati wao anasema ulivificha?
Oh, yeye mjanga. Yaani unaambiwa hata mama ukaficha hela pale lazima aone.
Mm.
huruma
Au mganga akumficha namna hivyo.
Kwa hiyo chawa kuni nyinyi na wahuruma ndio mmezidi wahuruma. Ah, hapo tayari mmemilikiwa na mganga. Kwa hiyo ndio maana
Yaani mganga Ruma alipopita pale amejaribu kukaa kwa Daimu pale hapakaliki.
Mm.
Unaambiwa yaani hapa kwa Daimu hapa alo kuna chungu hapa.
Mm.
Chini hapo kuna chungu, ila kumwambia Daimu mwenyewe.
Sasa chungu hicho walikuwa wameweka nini?
Mtungi hapo pana mtungi kweli.
Mtungi wa hela ndio ameuweka chini
Mtungi wa hela.
wachichola.
huko.
Kwa hiyo yeye alikuwa anachukulia watu chitola.
Daimu ule pale zikitoka hela tu mtungi ule pale yaani hauwezi ukauona.
Mm.
Daimu zinachukulia hela zote.
Kweli kwa demu ndo palivyo.
Mabunge hizo.
Yaani utaenda na 5,000 utachenjisha chenjisha, lazima utaibiwa.
Lakini wanakuiba. Unaibiwa pale.
Sasa mama yako alikuwa anakujua kama kazi yote
Yaani mwembe kama duka lake
Dukani hapo.
tunafanya.
liko hapo.
We hawa, mama yako alikuwa anajua kama kazi hiyo wewe unaifanya.
Alikupaji kama mama yangu akaenda pale kwa Daimu, hela ibiwi pale aibiwi.
Mm. Mm.
Mimi nimetengeneza dawa za watu wengine, jamaa zangu, ila asiibiwe.
Mama yako
Mtamu na kimbelembele ndio natengeneza sahihi.
Mm.
Huyu kimbelembele, kimbelembele hicho tu kitanitokea puani natengeneza.
Mm. Mm. Kwa hiyo unamfanyia nini?
Natengeneza.
Eh.
Au nikitaka nimvimbishe mguu natengeneza.
Mm.
Vya vyote vile ninavyoamua mimi natengeneza.
Ai, kwa hiyo anatengeneza kwa kutumia nini?
hata ulichokikatalia we hawa ulichokikatalia kumua mama yako
Dawa zangu.
Eh.
kikatalia nini?
Navyomwonea hasara hivyo.
Sasa wenzako leo kiwaua
Mbona jamaa zangu hawamui mama yao huyo au mama yao wamweka pembeni, wanataka ili nikimua mama mimi nibaki peke
Sawa wenzako walio
wakunyenge wewe mpaka nani ubaki mkinywa.
yangu. Sikubali.
Sasa hapo sasa unaweza ukaenda kuloga.
Wakiniambia yaani sasa hivi kama sasa hivi yaani hapo ndio muda wa kutafuta dawa zangu natafuta tu. Yaani hapo sasa hivi ndo natafuta dawa.
Mm.
Muda ukikorea korea.
Sasa eti hawa mimi nakuuliza huyu hapo ulivyomwangalia unaweza ukamloga.
Mm.
Na na
Huyu hapa, huyu hapa. Huyu hapa.
Huyu ni kama kipindi hicho nikiendoga.
Yupo mwepesi mwili wake.
Mwepesi. Yaani nikiendoga,
Huyu huku, huyu huku, bi mkubwa huyu.
Ila sasa hivi inachani.
nikiwarogaroga yaani watu wote.
Eti bi mkubwa huyu huku, huyu ulivyomwangalia mwili wake.
Yaani kama kipindi hicho yaani wewe mimi nikiwaroga au sio sema hivyo.
Kwa hawa. Kwa hiyo kuimba ko mnapoenda kwenye ndundu kwenye kazi yenu wanaanzisha nani kuimba ko au unaanzisha mkuu wa kituo?
Yaani wewe kweli hawa watu.
Yaani katika hapa wote hao usiku na waroga.
Wewe hawa kweli katika
Ila huyu tu mmoja huyu.
Nani?
huruma.
Bibi Mashavi na Babu Ruma na mtoto wake Shavi wote nawashinda.
Mimi unaniweza?
Hadi hapa hapa nyumbani hapa nikashinda.
Mwambani.
We hawa.
Mimi si unaniweza?
Lakini si wenzako si tumeoga dawa za nani ya moto wewe.
Ila cha umuulize.
Ndio
Eti
Wewe ndio
nikwambia ndio nawashinda kama saizi kipindi hicho.
muulize wewe, muulize wewe. Muulize shehe.
Yaani
Huyu
Ulikuwa unatuburuza.
ningekuwa na kuona ni moga.
eti bibi, huyu mwanafunzi huyu.
Ulikuwa unatuburuza hawa.
Nakuburuzeni, nakufanyeni mpira, nakupiga anakuambia hawa wanajifanyia vimbelembele.
Ah.
Na tena wananisengenya sengenya vimbelembele.
Na
Kwa mfano kama hapa anapokutumatuma,
Kimbelembele hicho kitatoka puani na naambia hapo natuma watu naambia kaza na zenu.
anapokutuma mama yeye huyo,
Nikiona wapigi sana, bosi anatoka pale nanyanyuka napiga.
wewe ndio ulikuwa bosi.
Yaani pale nataka mi bosi.
hawa huyu mwambo wa kujifunza huyu.
Ha?
Kipindi hicho ndio yaani hapo ndio nikimwona yaani yupo baridi si yaani nikimwona nyani.
Mimi jamani, mtoto ali
Kanda.
Saizi hauniwezi.
Sasa hivi mimi sikwezi, yaani nikikuona nyani au sijui takataka gani huko.
alivaa
Changole moja hiyo.
Hawa dhambi.
tayari tayari.
Ah?
Hatari.
Wewe huyu sio wamemfunza angali
Nikikuona yaani
Hawa.
ananyonya huyu.
Hawa.
ananyonya.
Hawa.
Ungali umeacha kunyonya?
Kwa hiyo hapo wewe saizi unakuwa na hamu ya nyama kabisa.
Angalia hapo na yaani bado kunyonya sijaanza.
Umeacha kunyonya tu?
Nimetoka tumboni tu cha walipoanza kunifundisha. Ni mama ametoka nje. Alipotoka nje ndo ameanza kunigusagusa mara nyaoni huku.
Hapo ulipo kuna hamu ya nyama.
Amekwambia sasa ana hamu, anamogopa huruma.
Oh. Ila anapa na ani jua hapa nikimwona yani mtoto fulani, mtoto nilimwona leo huyu hapa akiwa ndo nzuri na meza mate. Hapa tena nilikufundisha uchawi ndio nikawa nakataa. Wakaniambia mwe mama yako sasa, wakavyonitoa na makuta
Kutana nani?
umoto
Ulipokutana hapa.
umu
Wewe ukakubali.
niliviana nikakubali.
Wewe ukakubali uchawi.
Sasa nitafanyaje? Ndio aliniambia ni mwe mamangu,
Wewe mama yako unataka kumuua.
ndio mimi mamangu sitaki kumua.
Maana ndugu yako alikuwa anatoka.
Wakaniambia hivi ndugu yako, wakaniambia mwe ndugu yako, nikakataa. Mwe baba yako, nikakataa. Sasa nikajikuta sijui nichague nini wa kumua, nikaambia kama mimi kuwaua wazazi wangu siwaue, sijui watu wengine wabaki ndio nitawaua mimi kuliko wazazi wangu.
Sasa wewe
Wazazi wangu nawaacha na sitaki kuwaua wazazi wangu, na mimi uchawi nilikopesha tena, sitaki kabisa, sitaki uchawi.
Mbona ndugu yako anandoga?
Waliponifundisha ndio wakanani, tukafika kwa bibi Ome hapo ndo afika mganga, tumeenda ndo akaninani, wakanitoa uchawi huo na vitu vyote vya tumboni, wakatoa na mtungi wa hela huo.
tumbo wewe ulikuwa tumboni?
Ulikopo konani.
Wewe ndio kitunza.
Ni nyumba ya nani?
Nyumba ya mama kijijini hapo
Nyumba ya
Kwa mama yako
shambani huko, akaenda kuwatoa mandondocha shambani kwetu, wakatoa mandondocha ndani humo, mimi ngali naugulia nipo ndani, mganga mama na usiku na tochi na mjombakani.
mama yako wewe. Nyumbani kwa nani? Ukiwaweka wewe.
Sasa shambani kulivyo mbali, wakaenda kukusanyana shambani kulivyo mbali, wakaenda na mganga ule. Walipofika cha kwanza kusati sati, amesati sati, akatoa mandondocha yale
Walikuwa wangapi?
Balaa wengi kama kumbikumbi.
Hao walikuwa wanani?
Wa kwangu.
Kwa kuwa manager.
Yaani wewe ukifuga kabisa
Atakuja.
Keleleni jamani, keleleni, keleleni.
Kwa kuwa manager. Ndio, kwa kuwa manager.
wewe kabisa umefuga watoto.
Ndiyo. Nafuga mingi.
Wewe umeoa watu
Madondocha watu wengi.
ndio waua. Sasa ukipata wapi chakula cha kuwalisha?
Wengi kama takataka, chakula cha kualisha. Tunavikula sisi na hao wanakaa wanakula.
Hadi majumbani mwetu mtu wanakulaga tu.
Wanakula.
Ndio maana tushibe.
Tunakula.
Mkiona mshibi tu kama mpika wali, mpika ugali, mkiona mshibi tu tumekaa nayo.
Kazi moja hiyo. Baada ya kuachua mtoto shambani kwa mama yako mkafanyaje?
Ndo wakaenda mimi akanikuta tena ugulia kama chama ndogo. Mganga huyo cha kwanza siku akafika akaniambia rafiki yangu nataka, nikamwambia nataka juisi na biskuti kwenda kuninunulia yote tapika. Wakani mama mganga akaenda kuninunulia maziwa. Sasa maziwa ndo akanisaidia. Nimekula, nakwambia kuna kunoga. Nikajikuta kukaa. Nimekaa nikamwambia hivi mimi nataka tena maziwa, maziwa yamekwisha. Wakaniambia usinywe maji, bugia maziwa. Ndio yabugia maziwa hayo. Na nani achukua maziwa ndio namezea tongi. Nikijikuta baridi hivyo nachukua maziwa na mezea tongi. Nikijikuta na kiu hivyo hivyo ndio na nani ndio na meza. Nikimaliza ndio akaponitoa pale akaniambia na mama uchawi usirudie tena. Mganga akaponiambia uchawi ukirudia tena unakufa.
Kwa hiyo wewe mwanao, hebu nikuulize, mtu anapokufa anapoenda kumfukua makaburini, nyinyi mnafanyaje?
Tunaweka ilizi
Mnaweka ilizi wapi?
nani huko makaburini huko tunaweka juu hapo, mtu ndo ajifukua mwenyewe, kinani kile kinajifukua kenyewe hadi chini, ndo mtu
Kaburi
Yaani mnaona kazi
tunachukua nani mtu wa uchawi ndio tunadumbukiza mwisho, ndo wananyanyua na mtu ule ndo anafika karibu yani ndo amenani, wakamfunika sanda, tukanani tukaenda naye kiwanjani
Sasa maana yenu mumfanye nini? Maana yenu mumfanyie nini mnapoenda kumfukua hiyo?
kumu tuna nani kumchinja tumtafune.
Mchinje mtafune. Kwa hiyo mnapikaga au mnakulaga hivi hivi?
Tunapika.
Haya, sasa mtu asiyozaa anayezuia asizae, maana yake anamfanyia, anataka amfanyie nini? Mtu asiyozaa anayezuia uzazi asizae, maana yake anataka amfanyie nini watu wale mtu huyo anapozuia?
Hakuna atakatua asizae, akae hivyo bila watoto, kae peke yake.
Leo mfanyii kitu, leo anataka asizae tu.
Kwa hiyo kisa cha kukusababisha mpaka wakupe mtungi, wewe ukuue, wewe ulijaza fomu au walikupa kikundi ilikuwaje?
Kunipa mtungi mtungi huo aliniambia wacha wenzangu inabidi utakiwe mtungi wa hela, na mimi mwenyewe nikawa naitikia.
au meneja au
Sasa hela hizo
Ndio kina mwende kuroga humo, tunachukua na mtungi huo, tunachukua nani nani mabunda ya hela yote makamnani.
Tena kutumia makaratasi ya hela
Bosi, hela zetu tunazifuta,
Mnakula
unachukua zote, wanachukua
tunachukua zote, hatubakizi hata 100.
mnachukua. Sasa mtu mnapoenda kumloga mule ndani, mkizikuta hela ameweka mezani au kabatini au kwenye nani, kwenye mwegamo, kwenye mkoba wake, nyinyi pale hela zile, kwa nini msizichukue? Mnaenda kumchukua binadamu, maana yake nini? Hela na binadamu kama nini?
binadamu.
Sama ni kwetu binadamu.
Binadamu. Kwa maana kwa nini msichukue na hela?
mnaogopa nini?
Mnaogopa nini?
Hilo sijui ni kujibu nini.
Jibu tu hivyo hivyo.
Hapa ndo amekwambia ni hao thamani binadamu kuliko hela.
Samani binadamu kuliko hela.
Hela wanapochukua ndo kama wanavyosema wenye kumchukua kwa waka.
Kwa hiyo wewe mkuu ulikuwa kutunza mambo hayo.
Huyu meneja kila kitu, dereva, kupokea hela, kutoza.
Kwa hiyo mnapoendaga kuroga hapo mkiwa wengi, mtu akinasa
Nini? Na kwanza jamani,
mnapoenda.
Wamekuuliza hivi.
basi nyinyi mniulize tu.
Wewe unataka rekodi, unataka nini?
Ndio wamekuuliza hivi. Mnapoenda kuroga hapo mtu akinasa kwenye nyumba iliyopitiwa, nyinyi mnafanyaje mpaka pale mnamtoa?
Akinasa nyumba iliyopitiwa.
Eh.
Nyumba iliyopitiwa hatuwezi tukamchukua cha mwenzetu, hatuwezi tukamtoa sisi, wakakumkimbia.
Wanaona huzuni.
Na hao wakienda kumtoa pesa wanaenda kwenda kwa wote.
Hadi mimi tu nilinasa, wenzangu wote wakanikimbia.
Sasa ulijitoaje?
Sasa kunifungua nikatoka nduke mbele. Walinifungua na mwenyewe. Walianza kuanza kunipigisha maswali, wewe mtoto wa nani? Nikaambia mtoto wa Lai. Lai ndo nani? Nikaambia hivi wa Kibendera huku kuna maana ilikuwa Kibendera. Lai mtoto wa nani? Lai, Lai. Mimi nikaenda kulala. Wakanifungua wakanikata kwanza makuni.
Ndio ukatoka
Wakanani wakachukua mtu wakanibunda, nikasepa.
Wewe ukakubali upigwe lakini
Nilianza kutoka mbio.
moja kwa moja mpaka nyumbani kwako.
Kuogopa kufa. Sasa kama nyo.
Nimefika kiwanjani tu wenzangu wananisokonyola na nini? Mkuu hata wananisokonyola kwenye nani hapo. Kwenye
Msonyano? Unaonekana kama
sokonyola sokoni, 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 sokoni.
Hiyo ni.
Wasinasa.
Wakanisokonyola sokoni. Nikasepa, nikatoka.
wakifungua kaka
Njia nyumbani nilikuwa sijui.
wakifungua.
Watu.
Umeona?
Wenzangu na kazi yao ndio wamenifanyia.